Ni wakati mwingine tena mwana Steam Sport tunakwenda kukutana ndani ya Steam TV kwenda kuzungumza kimichezo zaidi. Hapa ndiyo nyumba ya kisport ambayo tunakwenda kuongea michezo kwa kina na kiundani kabisa. Kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza NBC Premier League ambayo inaelekea ukingoni kwenda kutamatika katika mechi zilizosalia kwa kila timu. Kwa sasa zimesalia mechi mbili mbili kuweza kukamilisha ule ukamilifu ambao tunakwenda kutazamia na kwenda kuona jinsi gani tunakwenda kujipanga kwa msimu ujao wa NBC Premier League 23 24 ndio inaishia na tunaingia 24 25, tuweze kuona nini ambacho kitakweza kutokea zaidi na zaidi. Lakini hapa tunakwenda kuiangaza mechi ya mabingwa hawa waliotangazwa hivi punde, Dar es Salaam Young Africa, ambapo walikuwa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo umeweza kutamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 na kuweza kuwafanya wazidi kujikita kileleni ambako hakuna yoyote ambaye anaweza kuwakuta hapo walipo. Lakini kubwa zaidi ni mbio za kiatu cha dhahabu ambapo kinara wa magoli ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Stephane Aziz Ki ameongeza magoli mawili kuwa juu zaidi ya goli moja kwa Feisal Salum Feitoto ambaye amekuwa mpinzani wake mkuu wa kuweza kuwania kiatu hiki cha dhahabu. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii kiujumla wake. Kwa matokeo haya wanakwenda kupata faida gani Dar es Salaam Young Africa, ingawa tayari washatangazwa kwa mabingwa. Lakini pia kwa mbio za kiatu alichokifanya Stephane Aziz Ki kinaleta ishara gani katika mbio za kiatu dhidi ya mpinzani wake Feisal Salum Feitoto? Katika meza ya uchambuzi tunaye MUNIL Duma ambaye atatupitisha bako to bako, sako to sako kwenda kuiangaza nini ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huu. Fuatana nami Steven Mapunda mwanzo mwisho hadi tuweze kupata kile ambacho kitakufurahisha zaidi kisport. MUNIL Duma, inakuwaje ndugu yangu?
Naam, Sheikh. Salama kabisa. Habari ya kwako?
Salama. Naona mambo yanazidi kutaradadi, ligi inazidi kusogea na utamu unazidi kuwa mkubwa zaidi.
Kadri siku zinavyokwenda, kadri mechi zinavyozidi kuwa chache, ndipo utamu wa ligi unazidi kukolea. Kuna muda unatamani ziendelee kubaki hata mechi 10 mbele ili tuone hiki ambacho tunakiona. Lakini inabidi tukubaliane na uhalisia kwamba ligi inaelekea ukingoni, timu zinahangaika, zile ambazo zinataka kutoshuka daraja zinapambana kutoka mkiani, na timu ambazo hasa kwenye nafasi ya pili kuna bato kubwa kwelikweli. Nafikiri hiki tunachokiona kinatokana na mazingira ambayo timu ziko nayo.
Bwana, katika mmea ambao unasifika kwa utamu zaidi ambao unatoka ardhini unaitwa mua. Huu mua bwana, kuna mua mmoja unaitwa bungala.
Kila unapokula ndipo utamu unapozidi,
Yes, kwa hiyo unaanza na tindi la kule juu lile, ukiwa unashuka chini utamu unazidi.
utamu unazidi, unatamani ufike hadi kwenye mizizi, lakini ukifika ukingoni huna budi kukubaliana na hili.
Yes, ya, na ndio ligi ilivyo kwamba sasa tumefika katika ule utamu wa shina kabisa wa mua, lakini sasa ndio unakwenda kuishia. Basi inabidi tukubaliane na hilo kwa sababu wachezaji pia ni binadamu, wanatumia damu.
Wanahitaji kupata muda pia wa kupumzika ili waanze safari mpya ya msimu mpya.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Naam.
Tunaona Dar es Salaam Young Africa wanaendeleza kile ambacho walikuwa wamekianza toka msimu huu umeanza. Walianza kwa dozi ya magoli mengi, lakini nimeona mechi mbili hizi ambazo wamecheza wameweza kupata ushindi mnono. Wamepata ushindi mnono dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia wamepata ushindi mnono dhidi ya Dodoma Jiji.
Naam.
Hii inatupa ishara gani kwamba tunamaliza na gia tulioanza nayo ama inakuwaje?
Uzuri wa Yanga sasa hivi wanacheza kwenye mechi ambazo wao hawana pressure, kwa sababu kitu walichokuwa wanakitafuta tayari wameshakimaliza. Hasa ukiangalia mechi za mwishoni kabla hawajatangaza kuwa mabingwa, walikuwa wanashinda moja zenu wanahakikisha wanaondoka na ushindi, lakini kwa sasa hakuna wanachokipoteza zaidi, wao wanakamilisha ratiba. Kwa hiyo unapocheza na timu ya namna hiyo ni ngumu wewe ambaye unatafuta matokeo kuweza kufunga, kwa sababu Yanga hasa kwa mechi ya jana wao walifanya changing ya wachezaji asilimia kubwa sana, hasa ukiangalia kwenye kikosi chao kuna almost wachezaji 7 hadi 8 ambao huwa hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza, kuanzia eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi. Naona Yanga kikosi ambacho wako nacho Nilitoka kukisema hivi karibuni kwamba ukishakuwa na wachezaji wenye utayari wa kuwajibika kuitumikia timu muda wote, ndicho ambacho Yanga kimetokea. Hasa ukiangalia wachezaji ambao wamecheza siku ya jana dhidi ya Dodoma Jiji, haikuwa na athari kwa timu. Ukiona namna ambavyo partnership ya Jonas Gerald Mkude pamoja na Zawadi Mauya hasa eneo la kiungo wacheza superb kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri Yanga wachezaji ambao wako nao eneo kwenye bench wana kitu ambacho wanaweza kufanya ndani ya Yanga. Nafikiri hicho ambacho ndicho ambacho kilienda kwa gharimu Dodoma Jiji. Hasa ukiangalia Dodoma Jiji approach ya jana iliyogharimu. Unapoenda kucheza na Yanga haijalishi unacheza na mchezaji wa aina gani ambaye yuko bench au ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza kila siku. Approach iliwagharimu kwa namna gani? Wao walichagua kufunguka, walishindwa kuweka hasa umakini kwenye idara ya ulinzi, ndicho ambacho kiliwagharimu. Walifunguka kweli, lakini waliweza kutengeneza nafasi nyingi, pia wakashindwa kuzitumia hizo nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza. Nafikiri Dodoma walisalitiwa na quality ambayo wako nayo, wakaadhibiwa na quality ambayo Yanga wako nayo.
Bwana, hivi ndivyo MUNIL Duma anavyoanza kwa kusema kuwa Dodoma Jiji kosa kubwa ambazo walifanya ni kutowaheshimu Dar es Salaam Young Africa kwa kuona kuwa kikosi chenyewe mbona kimebadilika sana.
Naam, hasa ukiangalia unaona uwanjani hakuna Pacome Zouzoua, hakuna Yao Kouassi.
Hebu
Yanga tunaweza tukabaki nao no Khalid Aucho, no Max Nzengeli, no Diarra, no Ibrahim Bacca, no Kennedy Musonda.
No Pacome, no Diarra, no Kennedy Musonda, no Khalid Aucho.
Wao wakaamini wanaweza kubaki nacho, kumbe kiwa gharimu. Hasa ukiangalia quality ambayo yuko nayo Faridi Musa, pamoja na kukaa benchi muda mwingi, lakini bado ana quality nzuri ambayo anaweza akacheza kwenye timu yoyote hapa Tanzania. Ukiangalia Jonas Gerald Mkude bado ana quality ya kucheza vizuri kabisa. Namna ambavyo walikuwa wanacheza siku ya jana, ukiangalia Gift Fred beki wakati bado yupo na quality ambayo anaweza akacheza kwenye ligi yoyote. Shomari, kuona Shomari, nafikiri Yanga bado ana quality ambayo hata ambao wako benchi, hata ambao walicheza siku ya jana bado wanaweza.
Nimeona hata Skudu Mahasi Makudubela naye pia hakucheza vibaya, alionyesha uwezo wa hali ya juu na
Kwangu mimi Skudu bado sijaona ambacho wananchi walikiona kwake wakamsajilia. Bado hajaonesha kwa wananchi. Nafikiri huenda ikawa ndo anamalizia msimu na kuachana na wananchi. Mzee anacheza, huoni kama kuna kitu cha ziada anaweza akaonesha ndani ya Yanga, kwa sababu nafasi amekuwa akipewa mara kwa mara, lakini haonyeshi kitu ambacho wananchi Yanga waliweza kuweka hela wakamchukua. Nafikiri alisaliti ile namba 6 ambayo ilitambulishwa kwa mbwembwe kweli kweli. Kwa hiyo
Lakini ngoja nikupe za ndani kabisa kwa ile namba 6 ile namba 6 ilikuwa ni mtego ile, wala haikumaanisha kwake, walipelekesha tu kwake, lakini namba 6 ilikuwa imeenda kwa mtu mwingine. Nafikiri hizi unazo hizi taarifa.
hizi ninazo, lakini hiyo tayari ukishapewa jukumu ambalo mtu alishakabidhiwa, hata kama ni mwingine, basi walau ukaonesha hata 50% ya kile kitu chako.
Na ndio maana huyu mwingine wa pili hawakumpa namba 6, lakini katika namba yake kulikuwa na mahusiano na namba 6 pia. Yaani katika mchanganyiko wake pia kuna namba 6.
Na yaani yeye wakati kwenye kufanya ile namba 6 walianza na namba nyingine ili 6 iwe mwisho, lakini nafikiri kuna kitu ambacho Skudu anapaswa kukifanya zaidi ndani ya Yanga. Kwa hiyo binafsi sioni kama nafasi ambayo anaweza akaendelea, hasa ukiangalia yeye ni professional player.
Bado tunachokipata kwa Skudu Mahasi Makudubela kwa Dennis Nkane tunaweza kukipata.
Tunaweza tukapata kwa Dennis Nkane. Kwa hiyo nafikiri viongozi wa Yanga wanaweza kufanya maamuzi magumu, na wala sitoshangaa kuona Skudu asiwe kikosi na asiwe mmoja ya wachezaji wa kikosi cha msimu ujao. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi wachezaji ambao bado naona wana uwezo wa kufanya kitu ndani ya Yanga, akina Faridi Musa pamoja na kutopata nafasi mara kwa mara, ana kitu cha kufanya. Kama Jonas Gerald Mkude alisaini mkataba mwaka mmoja, basi naamini viongozi wa Yanga wanaweza kukaa na kuzungumza naye na kufanya kitu bora zaidi, hasa katika idara yake ya kiungo. Ukiangalia hasa wachezaji wa idara ya kiungo kwenye nchi, ukiachana kina Jonas Gerald Mkude ambao wanaenda ukingoni, sioni kama kuna chimbuko kubwa ambalo linaweza ukasema huyu anaweza akakompete ndani ya wachezaji na Jonas Gerald Mkude, ukiachana na kina hawa kina huyu Hassan nani Kagoma wapo hivyo, lakini tayari Mkude yupo na daraja lake ambalo bado anaweza akafanya kitu ndani ya timu ikiwa naye.
Mkude nafikiri anakupa ule uzoefu aliokuwa nao na pia yes.
Yeah, na experience ndani ya uongozi upo nao. Kwa hiyo ana kaliba ya mchezaji ambao anaweza akatumika kama kiongozi ndani ya timu, anaweza akatumika kwa nafasi nyingi ndani ya timu. Kwa hiyo nafikiri Yanga Mkude wana hazina ambao wanaweza akaitumia hata kwa miaka miwili mitatu mbeleni. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga Bado na kikosi ambao kuna wachezaji wazao ambao kwenye timu hata kama wako benchi huwezi kusema kwamba naweza nikapata mchezaji ambaye yupo kwenye form akamzidi huyu ambaye niko naye kwenye benchi. Kwa hiyo nafikiri wachezaji ambao yuko nao Yanga wanapaswa kuendelea kuwalinda, ila tofauti na Skudu wengine wote wako kwenye form kweli kweli, lakini Jeffrey Fred pia idara aliyopo ina watu wa makini kweli kweli, anapaswa ongeze nguvu, anapaswa ongeze umakini kweli kweli, kwa sababu unapocheza mchezaji wa kigeni eneo lako na wachezaji wazao wanaweza katupa kile kitu zaidi ambacho unatupa. Hatuwezi kuendelea kuwa na wewe, bora wanaweza kufanya maamuzi mengine, aidha waongeze idara ya ushambuliaji, kuongeza mtu makini zaidi, wakatafuta mtu mbadala backup ambaye anaweza kakaa kwa kukaa badala ya kina wakati wa kina nani wa kina Ibrahim Bacca kwa uwanjani, unaweza ukawa na mchezaji aidha beki wa kati ambaye ni mzawa akawa anasubiri kuingia, lakini yote kwa yote nafikiri Yanga wana kikosi ambacho muda wote kinaweza kukupa matokeo, wachezaji waliopo benchi, wachezaji ambao wapo kiwanjani.
Ibrahim Bacca.
Nafikiri hiyo ni combination ambayo tayari mwalimu ameitengeneza ambayo kila mchezaji yuko tayari kuitumikia Yanga kwa wakati wote na muda wote. Hicho ni kitu bora kweli kweli, hasa ukiwa kwenye timu ya namna hiyo.
Na pia ukigeukia Dar es Salaam Young Africa upande wa idara ya goalkeeper, naona tutasifia kila eneo. Naona hata Abu Twalib Msheri jana amefanya save makini kweli kweli, na amekuwa goalkeeper ameonyesha umahiri mkubwa, amefanya saving 1v1 mbili za wazi kabisa, lakini pia on target mbili ambazo zilikuwa zimeelekezwa golini kwake ameonekana kuzicheza. Hii inatupa picha gani kwamba bado anastahili kuwa golikipa namba 2 Dar es Salaam Young Africa au atafutiwe namba 2 alafu arudi namba 3?
Ya, kwangu mimi kwenye idara ya goalkeeping ya Yanga sina shida. Twalibu Msheri hasa kwenye umri wake ni hazina kubwa sana kwenye taifa. Umri wake wa Twalibu Msheri na magolikipa ambao wapo, unamkuta Salim wa Simba, unamkuta yeye, afu unamkuta golikipa ambaye yupo KMC. Ni magolikipa ambayo bado wako vizuri kweli kweli, wana kitu ambacho wanaweza kukifanya kwa muda mrefu ndani ya timu. Nafikiri kuendelea kuwa chini ya kina Diarra, kuendelea kuwa chini ya kina Metacha Mnata, nafikiri hicho Twalibu Msheri kinamjenga. Nafikiri hazina kubwa sana kwa taifa. Twalibu Msheri ni kipa mzuri ambaye kwa nchi, kwa Yanga bado atafanya, ana kitu kikubwa sana cha kufanya, na ni kipa mzuri ambaye bado anastahili kufanya.
Yes, hivi ndivyo mchambuzi nguli kweli kweli ndani ya Steam TV akiwa anaendelea kuanikiza uchambuzi huu wa mechi ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo ulitamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kushinda 4G, ambayo hiyo ni lugha ambayo imezoeleka zaidi kwa wanasport sasa hivi kwamba ukifunga magoli kuanzia matatu basi anapewa G G G G G. Kwa hapo Dar es Salaam Young Africa wameondoka na 4G mbele ya Dodoma Jiji.